Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Niko hapa tena kwa ajili ya kukuletea mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa tunajifunza, na kama umesahau tunajifunza kuhusu nini? Tunajifunza kuhusu ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza. Na hii ni sehemu ya tano, ni sehemu ya tano, manake ni mfululizo wa tano, manake tulianza video ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na sasa ni ya tano. Kama ndio mara ya kwanza unaipata video hii, basi unaweza ukatafuta kupitia kwenye channel yangu hii ya YouTube, ukatafuta kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tano ili uweze kupata mtiririko. Lakini pia ziko video nyingine nyingi sana ambazo zinaweza zikakubariki sana unapoendelea kuzifuatilia. Sasa kama ilivyokuwa sehemu iliyopita, nilikupa mwendelezo wa ile mitazamo ambayo nimetamani nikujengee ndani yako, na kupitia mitazamo ile ndio inakuletea ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza. Nilikwambia maombi ni kitu ambacho kinapaswa kufanyika kutokea kwenye maarifa, kutokea kwenye ufahamu. Nami nikaona nikushirikishe hii mitazamo. Iko mitazamo mingi sana ambayo inaweza ikakupa ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza, lakini nimesukumwa sana nikushirikishe hii miwili ambayo kwa haraka sana inaweza ikakuletea maarifa mazuri sana ambayo yatakusaidia kuwa mshindi dhidi ya vitu hivyo ambavyo vimekuwa changamoto kwa watu wengi. Sasa niliahidi kwenye sehemu iliyopita kuendelea kidogo kutokea kwenye ule mtazamo wa pili, ambapo mtazamo wa pili unasema ifahamu nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho. Ifahamu nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho, au fahamu nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho. Na nilikueleza kwamba ukijua nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho, utajua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu sisi ujasiri wetu katika ulimwengu wa mwili, kushinda kwetu katika ulimwengu wa mwili kunatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa vile ulivyo katika ulimwengu wa roho ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama mtu akishindwa kwenye ulimwengu wa roho, vivyo hivyo ameshindwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo. Kwa kushinda au kushindwa kunatokea ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ya vile ulivyoshinda au kushindwa katika ulimwengu wa roho. Sasa na unafahamu kwamba nafasi ikibadilika, kuna vitu vinabadilika kwenye maisha ya mtu. Kwa mfano, mtu akiwa waziri mkuu sasa hivi, alafu mwakani akabadilishiwa nafasi kutoka waziri mkuu na kuwa rais wa nchi, kuna vitu vingi sana vitabadilika kwake, na kimojawapo ni ulinzi. Mtu ni yule yule, lakini nafasi yake itamfanya abadilishiwe ulinzi, aongezewe ulinzi. Kinachofanya aongezewe ulinzi sio sababu ya kwamba mtu ni mwingine, bali ni kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo ameipata. Vivyo hivyo kama waziri akipoteza nafasi yake ya waziri mkuu, waziri mkuu akapoteza nafasi yake ya waziri mkuu, akawa mbunge tu wa kawaida, kuna vitu pia vinabadilika. Lakini pia akipoteza na ubunge wake, na vitu pia vinabadilika kabisa, na ulinzi pia unabadilika kabisa, kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo ameipoteza. Vivyo hivyo na kwenye ufalme wa Mungu, nafasi yako ilipobadilika, kuna vitu vimebadilika. Kimojawapo ni ulinzi. Na ndio maana Yesu anapotaka kukusaidia, cha kwanza unapookoka, Biblia inasema kwenye Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Sawa, maanake akakubadilishia nafasi, anakubadilishia nafasi ili vitu vingine vinabadilika. Sawa, ulikuwa ni mtu tu wa kawaida, unakuwa mwana wa Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu, nafasi yako kwa Mungu ni nyingine, maanake wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafasi inapobadilika, lazima sasa uwe na matendo au uwe na matokeo sawasawa na nafasi mpya ambayo umeipata. Kwa hiyo unabadilisha na matendo na matokeo, kwa sababu umebadilishiwa nafasi. Wewe sio yule tena, wewe ni mtu mwingine. Sasa katika nafasi yako katika ulimwengu wa roho, tuliona kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 ya kwamba wewe umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema kwamba ulifufuliwa pamoja naye, ulifufuliwa pamoja naye, sawa, na umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe umeketi pamoja na Yesu, umeketi pamoja na Kristo. Sasa Kristo ameketi wapi? Ndio nitaka nikuonyeshe. Nataka tusome kitabu tena, turudie Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza, nataka tusome mstari wa 20 na 21. Nataka tusome mstari wa 20 na wa 21. Utaona Biblia inasema hivyo: aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Kristo ameketi mkono wake wa kuume. Angalia mstari wa 21, juu sana kuliko ufalme wote, juu sana. Sasa angalia, kwa kuwa wewe umeketi mahali Kristo ameketi. Kwa hiyo alipoketi Yesu ndipo mtu aliyeokoka alipoketi, sawa. Na kama umeketi hapo, angalia kilichopo kwa Yesu ndicho kilichopo kwako. Biblia inasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho alipoketi Yesu, na wewe umeketi. Narudia sana hii ili iweze kuingia kwenye ufahamu wako kwamba alipoketi ndipo umeketi juu sana. Angalia mstari wa 21, juu sana kuliko ufalme wote. Kwa hiyo Yesu ameketi juu sana kuliko ufalme wote baada ya kufufuka. Na wewe baada ya kuokoka, kwa kuwa umeketi pamoja na Kristo, na wewe umeketi juu sana pamoja na Kristo, juu sana kuliko ufalme wote. Kwa hiyo na wewe umeketi juu sana kuliko ufalme wote, sawa, na mamlaka. Kwa hiyo wewe umeketi juu sana kuliko mamlaka yote zote, na nini, na nguvu. Kwa hiyo umeketi juu sana kuliko nguvu zote, alafu na nini, na usultani. Kwa hiyo umeketi juu sana kuliko usultani wote, alafu na nini, na kila jina litajwalo. Kwa hiyo umeketi juu sana kuliko jina lolote litakalotajwa, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Angalia mstari wa 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, ambayo tuliangalia sana, akamweka juu awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anakamilika kwa vyote katika vyote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitaka uone kwamba kama nimefufuliwa pamoja na Kristo, kama umefufuliwa pamoja na Kristo, alafu umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, na Kristo ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu katika ulimwengu wa roho. Maanake nafasi aliyonayo Kristo ndiyo nafasi ambayo unayo wewe, amekupa baada ya wewe kuokoka. Sasa yeye ameketi kuliko ufalme wote, kuliko usultani wote, kuliko jina lote litajwalo. Maanake ni kwamba wewe umeketi juu sana kuliko nguvu za giza zote, kuliko nguvu za shetani zote, kuliko magonjwa yote. Mahali ambapo umeketi wewe ni juu sana kuliko magonjwa, sawa, kuliko shetani, sawa. Umeketi juu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili unatakiwa kuoperate, kutembea kwa namna ambayo unatembea duniani kutokea katika nafasi yako ulionayo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wewe ni umeketi wapi? Umeketi juu sana kuliko ufalme wote, kuliko magonjwa yote, kuliko nguvu za giza zote, kuliko nguvu za kichawi zote, kuliko shetani na malaika zake. Kwa hiyo uko juu yao. Kwa hiyo sasa hawaruhusiwi hata kidogo kukushinda wewe, kwa sababu wewe uko juu yao. Sasa usipojua nafasi yako katika ulimwengu wa roho, ataendelea kukutawala, ataendelea kukumilikisha magonjwa, na utaendelea kufikiria kwamba wewe ni mtu duni na wewe ni mtu mnyonge, na kufikiri kwamba wewe ni mtu wa chini, na kufikiri kwamba wewe ni mtu mdhaifu. Wakati Kristo alipokufa na kufufuka, hakukuacha hivi hivi, alifufuka pamoja nawe, Akafufuka pamoja nawe, akakuketisha pamoja nawe juu sana, juu sana kuliko ufalme wote, juu sana kuliko nguvu zote za giza, juu sana kuliko usultani wote. Maanake mamlaka zote za giza ziko chini yako. Katika ulimwengu wa roho nafasi yako ni kubwa sana. Katika ulimwengu wa roho nafasi yako ni kubwa sana, hata kama ni mdogo kiumri, hata kama ni mdogo sana, hata kama umepuuzwa kwenye familia yako kwa kuonekana kwamba umeokoka, umefanya maamuzi ya kijinga, lakini kilichofanyika katika ulimwengu wa roho ni kikubwa sana, na ndio maana shetani anakuogopa, anatafuta watu wa kukurudisha nyuma, anatafuta watu wa kukunyong'onyesha ili uonekane kama vile umepotea, kama vile umekosea, kama vile haufai. Niko hapa kukushuhudia na kukuhakikishia ya kwamba wewe ulifufuliwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, ukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko nguvu zote za giza, kuliko nguvu za wachawi, kuliko nguvu za uganga wa kienyeji. Maana yake wewe uliookoka unapaswa kutembea kifua mbele, unapaswa kutembea kama mtu aliyeshinda tayari, sio mtu anatembea anaogopa ogopa tu. Unatembea kwa hofu, unaogopa hata kusafiri kwa sababu tu umeona kuna ajali zimetokea. Usijue ya kwamba wewe umeketishwa pamoja na Kristo pale juu juu sana katika ulimwengu wa roho. Usijue kwamba una mamlaka kuliko nguvu zote za giza. Usijue ya kwamba ulipookoka ulibadilishiwa nafasi, ulitengenezewa nafasi, ulipewa nafasi ya juu sana, ambayo kwa hiyo Mungu inamlazimu akulinde, akuzingire kwa sababu ya uspecial, umaalum ulionao. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe, angalia kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Ufunuo 12, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari wake wa 7 na wa 8. Nataka tuone jambo fulani hapo. Mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa na vita mbinguni, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Alafu yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba kulikuwa kuna vita mbinguni, mbinguni. Sawa, Mikaeli na malaika zake, maanake huu sasa ni upande wa Mungu. Lakini pia wakapigana na yule joka, na joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo kulikuwa na vita ya pande mbili, kulikuwa kuna ushindani wa pande mbili. Upande wa Mungu kulikuwa kunawakilishwa na Mikaeli na malaika zake, na upande wa joka ambaye ni shetani anawakilishwa yeye pamoja na malaika zake. Kwa hiyo kukawa kuna ushindani hapo, kukawa kuna kuvutana hapo, kukawa kuna kupigana hapo, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kulipotokea hiyo vita, kuliposuguana hiyo vita, joka hakukubali kushindwa, yule shetani hakukubali kushindwa, akawa anatafuta kupigana. Biblia inasema naye akapigana nao. Maana yake ile tu kwamba umeokoka haimaanishi kwamba shetani hatashindana na wewe. Atashindana na wewe. Yeye kawaida yake ni hiyo. Kwenye ufalme wake lazima atake kushindana na wale wote wanaoondoka kwenye ufalme wake. Kwa hiyo ndio maana mtu anaokoka leo, alafu kesho ndugu zake wanamwambia hatukusomeshi, wanasema kwamba wewe tunakufukuza nyumbani, wanatafuta kila namna. Watu wake wa karibu wanamkimbia, wenye kumzomea wanakuzomea. Kwa nini? Kwa sababu umehama ufalme. Unapohama ufalme wa giza na kuingia ufalme wa nuru, umetangaza vita na ufalme wa giza. Wenyewe hauwezi ukakubali kukuacha hivi hivi. Na mtu kama hajaokoka, hata kama ana matendo mazuri sana, huyu bado yuko kwenye ufalme wa giza. Maana kama unanisikia na wewe bado hujamjua Yesu kama mwokozi wa maisha yako, kama hujamwamini Yesu kama mwokozi, kama hujaokoka kwa Kiswahili rahisi, maana yake ni kwamba wewe bado upo kwenye ufalme wa giza, hata kama matendo yako ni matendo mazuri na yanakubalika kwenye jamii.
Kinachofanya uokoke sio matendo yako mazuri yanayokubalika kwenye jamii, bali kinachofanya uokoke ni nafasi unayopewa baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu, unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, na hicho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Hayaanzi matendo, bali inaanza imani, kumwamini Yesu kama mwokozi wako. Sasa vita hii ilipotokea, Biblia inasema kwamba ule mstari wa 8, nao hawakushinda, nao hawakushinda, nao hawakushinda. Maana yake upande wa shetani hawakushinda, upande wa giza hawakushinda. Ndio maana ni ajabu sana leo hii umeokoka alafu shetani anakushinda. Ni ajabu sana leo hii umeokoka alafu nguvu za giza zinakushinda. Hazipaswi kukushinda. Shetani na malaika zake, shetani ana uzoefu wa kushindwa tangu hapo. Maanake wewe tangu hapo ni mshindi. Ila umeokoka, umejiingiza kwenye familia ya washindi, umejiingiza kwenye familia ya watu walioshinda tangu awali, umejiingiza kwenye ufalme wa watu walioshinda. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa shetani hakushinda, Biblia inasema wala hakushinda. Kwa kushindana atashindana, lakini hapaswi kushinda. Atakutumia magonjwa, atakutumia wachawi, atakutumia nguvu za giza, lakini hapaswi kushinda, hapaswi kukushinda. Haleluya! Atakutumia dhambi za kila namna, lakini hapaswi kukushinda, kwa sababu wewe umejisajili, umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Angalia mstari ule wa 8, nao hawakushinda. Alafu kingine kina Biblia inasema wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, wala mahali pao, napenda hiyo sentence, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Maanake na eneo lao likaondolewa. Wao hawakushinda, walipigwa wakaondolewa. Kwa hiyo sasa hawapo tena mbinguni, kwa sababu waliposhindwa mahali pao hapakuonekana tena. Shetani aliposhindwa mahali pake hapakuonekana tena, mahali pake na malaika zake hapakuonekana tena. Sawa. Sasa angalia, rejea tena Waefeso 2:6, rejea tena Waefeso 2:6. Nataka ushike hii leo, nataka hii ushike hii leo, ingie kwenye ufahamu wako. Waefeso 2:6 inasemaje? Yesu alikufufua pamoja naye, akakuketisha pamoja naye. Alafu inasemaje? Katika ulimwengu wa roho. Na Yesu ameketi wapi? Wakolosai 3:1 imetujibu. Wakolosai 3:1 imetujibu pamoja na Waefeso 1:20 na 21 ya kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Wapi? Mbinguni, juu mbinguni. Kwa hiyo Yesu ameketi mbinguni katika ulimwengu wa roho baada ya kufufuka, na wewe baada ya kuokoka unafufuliwa pamoja na Kristo, alafu unaketishwa pamoja naye. Unaketishwa wapi? Unaketishwa pamoja naye pale mbinguni. Sasa hapo ulipoketishwa pamoja naye hapo mbinguni ni mahali ambapo shetani na malaika zake walipigwa na wakatupwa, alafu na mahali pao hapakuonekana tena. Maanake pale juu mbinguni alipoondolewa shetani, wewe umeokoka, Yesu amekuinua katika ulimwengu wa roho, amekupeleka pale mahali ambapo shetani wala mabaki yake hayapo, mahali ambapo shetani wala kumbukumbu zake hazipo, mahali ambapo shetani wala eneo lake halipo. Kwa hiyo pale hakuna, kama kungekuwa na viwanja ningesema hakuna kiwanja cha shetani pale. Alipoondolewa viliondolewa na mahali pake hapakuonekana tena. Ndipo mahali ambapo wameketi watu waliookoka, ndipo mahali ambapo umeketi mtu uliokoka, mahali ambapo shetani aliondolewa na kumbukumbu zake. Kumbukumbu zake ni nini? Inawezekana ni magonjwa yake yaliondolewa pale, na manguvu ya giza yake yaliondolewa pale, na kila aina ya uchafu wake viliondolewa pale, na mahali pake hapakuonekana tena.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Yesu amekuketisha mahali ambapo unatazama, unaweza ukaonyeshwa kwamba shetani na malaika zake waliwahi kuwa eneo hili, lakini waliondolewa. Sasa wewe inakuwaje unatembea duniani kama mtu wa duniani? Hapana, wewe si mtu wa duniani. Wewe ni mtu wa mbinguni ulioko duniani, ambaye unawakilisha ufalme wa mbinguni, unawakilisha ufalme wa mbinguni, ufalme wa washindi, lakini una operate duniani kutokea kwenye ulimwengu wa roho pale mbinguni. Kwa hiyo shetani anapokunyanyasa, anapokuja, anapokutishia na magonjwa yake, unamwambia mimi nimefufuliwa pamoja naye, nimefufuliwa pamoja na Kristo, nimeketishwa pamoja na Kristo. Mahali nilipoketi mimi, wewe huwezi kufika. Unamwambia shetani, unamwambia kwa ubabe. Unaamka asubuhi, unajiangalia kwenye kioo, unatembea pale sebleni kwako, unatembea pale chumbani kwako, unamwambia shetani, hauniwezi na magonjwa hauniwezi, kwa sababu nimefufuliwa pamoja na Kristo, nimeketishwa pamoja na Kristo juu sana katika ulimwengu wa roho. Nimeketi mahali ambapo wewe shetani uliondolewa, ulipigwa, ulishindwa. Kwa hiyo huwezi kunipandikiza malaria, huwezi kunipandikiza ukimwi, huwezi kunipandikiza TB, huwezi kunipandikiza ugonjwa wote, huwezi kupandikiza huu mwili unaouona. Huu mwili sio hekalu lako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amenibadilishia nafasi. Unaniona duniani hapa, lakini katika ulimwengu wa roho sipo duniani, nimeketi pamoja na Kristo mahali ambapo wewe ulifukuzwa. Haleluya! Na unamwambia kwa ujasiri, kwa sababu umeshajua siri kwamba alitolewa mbio pale. Unajua kabisa kwamba alifukuzwa pale. Unajua kwamba pale aliondolewa, alipojitahidi kupigana, alipojitahidi kujionyesha kwamba ana nguvu, aliondolewa na mahali pake hapakuonekana tena. Ndio kitu ambacho kinapaswa kutokea kwenye maisha yako, ni kwamba shetani atainuka kutafuta namna gani ya kukushinda, lakini tayari mahali ulipoketi ni juu sana kuliko yeye. Mahali ambapo umeketi ni juu sana. Kwa hiyo yeye uwepo wake haupo pale, uwepo wake na ukumbukumbu zake ziliondolewa pale. Unaweza ukatembea kwa ujasiri, huku ukiomba, huku ukisema, huku ukitamka, huku ukikiri, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Unaendelea kusema ya kwamba nilipoketi shetani huwezi kufika pale, mahali nilipo shetani hauwezi kufika, mahali ambapo nimeketi wewe huwezi kufika. Ulifukuzwa, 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 na vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yangu. Huwezi kujiinua kwenye biashara yangu, huwezi kujiinua kwenye gari ninalosafiria, huwezi kujiinua mahali ambapo natembelea, huwezi kujiinua kwenye kazi yangu, huwezi kuinuka juu yangu, kwa sababu ulishashindwa na una uzoefu wa kushindwa, na mimi nimeshashinda. Baada ya Kristo kufufuka, amenishindia na ameniketisha pamoja naye. Oh, aliponiketisha wewe haupo na huwezi kufika. Haleluya, haleluya! Na huu ndio ujasiri ambao unaweza ukawa nao katika Kristo, ukajua kwamba mahali ambapo yeye ameketi, mahali ambapo yeye ameketi, mahali ambapo wewe umeketi, Yesu ameketi pia, ni mahali ambapo shetani aliondolewa. Nataka nikukumbushe kile ambacho nilikuonyesha kwenye sehemu iliyopita. Nilikwambia nitakigusia tena. Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Hii mistari usifikiri ni mistari mipya. Hapana, sio mistari mipya. Lakini ili iwe na uhalisia kwenye maisha yako, unapaswa kuisoma, lakini pia kuikiri kwa kinywa, kuisema kama ambavyo nimewahi kuelekeza mara nyingi, kuisema kwa kinywa chako. Kwa hiyo unapaswa kuisoma, unasema mpaka iwe halisi kwenye maisha yako. Na ukiona, nakupa siri hii, ukiona mstari wowote kwenye Biblia, ahadi yoyote ya Mungu kwenye Biblia, kwenye maandiko, haijawa halisi kwenye maisha yako, usikimbilie kusema kwamba hiyo ahadi haipo au mstari sio wa kweli. Hapana, uchukue huo mstari, usome, kubaliana nao, alafu ukiri, useme, utamke, utamke na kutamka na kutamka mpaka huo mstari ufanyike Uumbiki kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo mpaka neno lifanyike mwili liwe halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo huu ufahamu ninaokuingizia juu ya ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na nguvu za giza, tafsiri yake ni kwamba wewe unapaswa kutembea nayo hiyo mistari na mistari mingine, alafu unaikiri, unaisema. Unapokiri kwa kinywa, unapoisema na kuitamka, inaingia kwenye fahamu zako. Fahamu zako zinapokea na kukubali, kwa sababu fahamu zako zimeshaingiza taarifa nyingi ambazo sio sahihi. Zimeingiza taarifa nyingi shuleni, kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye maeneo mbalimbali. Sasa unapopata taarifa mpya, fahamu zako hazipokei kwa haraka. Fahamu zako hazipokei kwa haraka. Kwa hiyo kama hazipokei kwa haraka, huwa tunazilazimisha. Kwa hiyo unapaswa kuzilazimisha hadi zipokee. Kwa hiyo unakiri na kusema kwa kinywa kile Yesu amefanya pale msalabani, na kile kimetokea kwenye maisha yako, na kile kimefanyika kwako, unasema. Lakini unapokiri pia unamwambia shetani kwamba nimejua kweli, na Biblia inasema unapoifahamu kweli, kweli inakuweka huru. Maana yake lazima ingie kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo unakiri, unasema. Unaweza ukachukua mstari mmoja ukaanza kutamka, ukakiri, ukasema kwa kinywa chako mara nyingi zaidi, mpaka huo mstari ufanyike mwili, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Sasa Yohana 3:31 maandiko anasema yeye ajaye kutoka juu, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Na wewe bahati njema unatoka juu kuliko sultani, kuliko nguvu, kuliko kila jina litajalo, kuliko magonjwa yote, kuliko shetani, kuliko nguvu za giza, kuliko wachawi, kuliko mapepo. Sasa maandiko yanasema wewe unayekuja kutoka juu, uko juu ya yote, uko juu ya yote, uko juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Wewe unaye operate kutoka mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba uko juu ya yote, uko juu ya magonjwa yote. Lazima ukubaliane kwenye moyo wako ya kwamba Yesu amekuketisha pamoja naye, na wewe una operate duniani kutokea mbinguni. Na hicho kitu ambacho nimekueleza lazima uende kwenye maombi unakisema kupitia maandiko ambayo nimekupa na mengine ambayo utayasoma ili yawe halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo usije tu ukasema kwamba mbona kwangu bado. Endelea kuamini na kusoma na kuomba mpaka vimefanyika, mpaka imedhihirika kwenye maisha yako, imekuwa kweli. Haleluya! Basi muda huu nataka niombe na mtu ambaye anasema yeye hajaokoka, lakini angetamani sana aokoke. Inawezekana umenisikiliza au umenitazama kwa muda mrefu na haujaokoka, na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ungetamani sana siku ya leo baada ya kusikiliza ujumbe huu, na wewe uwe miongoni mwa watu waliofufuliwa pamoja na Kristo na kuketishwa pamoja na Kristo. Kumbuka tendo hilo Yesu alishalifanya, lakini kazi iliyobaki kwako ni kuamini, ni kupokea kwa moyo wako, ni kukubali. Na sasa nataka nikuongoze sala inayoitwa sala ya Bwana. Usione aibu hata kama uko ndani kwako, upo kwenye gari, usione aibu popote. Hii sala inaitwa sala ya Bwana, na sala hii ni kwa ajili ya kumkaribisha Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa kabla sija kuombea, fuatisha sala hii popote pale ulipo. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakushukuru kwa kufa msalabani kwa ajili ya makosa yangu, ili mimi niokolewe. Ninaomba Bwana Yesu ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa ninakupokea Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa ninatangaza nimeokoka. Ninaomba Bwana Yesu, dhambi isinishinde, magonjwa yasinishinde, majaribu mbalimbali yasinishinde, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimekupa moyo wangu, nimekupa moyo wangu. Naomba Roho Mtakatifu uingie ndani yangu, unizae kwa upya, uniongoze, uwe kiongozi wangu, uwe mwalimu kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefuatilia sala hii, Yesu amekusamehe dhambi zote na amesahau. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi sasa unachotakiwa kufanya ni kuendelea kujifunza neno la Mungu na kufundishwa neno la Mungu ili upate kukulia wokovu. Kwa unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu 0712. Kwa wale ambao wako nje ya nchi ya Tanzania, unaanza na alama ya kujumlisha na kodi ya Tanzania ni 255. Badala ya sifuri unaweka alama ya kujumlisha 255. Hiyo ndio maana kwa Tanzania ni 0, alafu 712 712 26 26 58 56, 0712 26 58 56. Lakini namba hiyo unaweza kuitumia pia kunipigia simu, kutuma message au kunitafuta kwa WhatsApp. Mungu akubariki sana. Sasa nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya ujumbe huu, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe hapo, lakini akubariki zaidi. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya maneno haya ya uzima. Asante kwa ajili ya kila aliyesikia sauti hii. Ninambariki, ninamkabidhi mikononi mwako. Mpe neema ya kupokea kutoka kwako. Mpe neema ya kupokea kutoka kwako. Mpe neema katika jina la Yesu. Nguvu za giza zisimsumbue, zisimshinde. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mpe neema na ufahamu wa kupokea maarifa haya. Yule atakayerudia mara mbili na zaidi, Baba, mjaze zaidi, mjaze maarifa yako, na mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja naye siku zote, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wote ambao wamefanya maamuzi ya kuokoka siku ya leo, katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe, e Bwana, kwa jina la Yesu, ukawaongoze na kuwatunza ndani yako, katika jina la Yesu. Pale uliposema amen, amen, amen.